Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena, na hizi ni dakika 7 za Ufunuo with Elia Joshua, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini nafasi ambayo ameweza kutupa tena kwenye wakati huu na kupitia platform hii tuendelee kujifunza. Kipekee pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya series hii ambayo tunaendelea nayo ya siri ya ukuaji wa Paulo ndani ya Kristo, The Mystery of Paul's Growth in Christ. Kama bado hujapitia sehemu zilizopita, ningeweza kukushauri pia, ingekuwa ni vyema kuweza kupitia sehemu hizo ili uweze kupata pia msingi mzuri wa sehemu hii, lakini pia na sehemu ambazo zitakuja. Na weza kuzungumzia kwa habari ya muda kidogo, kwa namna ambavyo muda ni kitu cha muhimu sana tunapozungumzia ukuaji, sio tu ukuaji ndani ya Kristo, lakini hata ukuaji kwenye vitu vingine tu. Muda ni kitu cha muhimu sana, na hatuwezi kuzungumzia ukuaji tukiacha kuzungumzia muda. Sitajikita zaidi kuzungumzia muda, lakini nilikuwa najaribu tu kuweza ku raise hiyo concern ama kuweza kukupa uelewa kwamba muda wako na namna ambavyo unatumia muda wako ama namna ambavyo unawekeza kwenye namna ya muda ni kitu cha muhimu sana, na inaamua namna gani ambavyo utaweza kukua katika kumjua Kristo. Siku ya leo pia natamani tuweze kuangalia siri ambayo Paulo ilimfanya aweze kukua ndani ya Kristo, na yeye mwenyewe ameweza kuandika kwenye nyaraka ya Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10, namna ambavyo alikuwa anaweza kutuelezea kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tunamtazama Paulo, lakini kuna namna ambavyo ama kuna kitu ambacho Mungu aliweza kumsaidia kuweza kuwa katika kumjua Kristo. Tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Biblia ya Kiingereza inasema, but by the grace of God I am what I am, and his grace was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Kuna kitu ambacho hapa sijui kama unaweza kukiona, lakini kuna kitu ambacho Mungu aliweza kunifungua macho yangu nikaweza kukiona kwenye ile andiko, na ndo hapa nikaweza kuzaa ili somo la siri ya ukuaji wa Paulo ndani ya Kristo. Tunamwona Paulo anafanya vitu vikubwa sana. Ukifuatilia nyaraka ambazo Paulo ameandika, kuanzia ukitoka kwenye kitabu cha Matendo na kuja kwenye nyaraka zingine ambazo Paulo ameandika, utaweza kuona namna ambavyo Mungu alikuwa anamtumia Paulo kama mtume, lakini ni kwa namna ambavyo ya tofauti. Sio kwamba Paulo aliweza kutembea na Kristo ama alikuwepo pamoja na Kristo, lakini amejikuta akifanya vitu ambavyo ni vikuu zaidi hata kuliko wale mitume ambao walitembea na Kristo. Na hata hapa kwenye mstari ameandika, amesema na nilizidi kufanya kazi kupita wao wote. Anaonyesha kabisa kwamba kuna kiwango ambacho alifika Paulo ikawa ameweza kuwazidi wote. Anazungumzia mitume, akawazidi wale mitume wote kwa namna ambavyo alikuwa na describe ama anamuelezea Kristo, mafunuo ambayo Paulo alikuwa nayo kwa Kristo, miujiza ambayo Paulo alikuwa anafanya, matendo na ishara ambazo Paulo alikuwa anazifanya. Tunaziona kwamba kuna kitu ambacho Paulo alikuwa anakifahamu, na Paulo anatuonyesha hapa, Biblia inasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Anatuonyesha kabisa, anasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maana yake anatuonyesha kwamba kuna mahali alikuwepo na kuna mahali ambapo yupo kwa sasa. Kwa ukiangalia kwa muktadha ambao alikuwa anaandika kwenye nyaraka hii, anasema kwamba Kuna namna ambavyo nilikuwepo, kuna pointi ambayo nilikuwepo, lakini kwa sasa kuna mahali ambapo Mungu amenifikisha. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maanake Paulo hakuwa jinsi ambavyo tunamsoma Paulo sivyo alivyokuwa. Maanake kuna mabadiliko ambayo Paulo ameyapata, na anatuonyesha kwamba haya mabadiliko ambayo yametokea kwenye maisha yangu, kuna kitu ambacho kimenisababisha ama kuna kitu ambacho kimefanya haya mabadiliko yaweze kutokea. Na anasema kwa neema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maanake anatuonyesha kwamba kuna siri ambayo Paulo anatuonyesha, kuna siri ambayo Paulo anaisema. Yamkini watu hawakufahamu ama watu ambao wanapita kwenye mstari huu hawaelewi kitu gani ambacho Paulo anakizungumza. Anasema haya mabadiliko ambayo mnayaona kwangu, haya mabadiliko ambayo mmeweza kuyaona kwangu ni matokeo ya neema ya Mungu ambayo imekaa juu yangu. Kwa Paulo anazungumza, anasema kwamba hivi nilivyo, ama mabadiliko ambayo mnayaona kwenye maisha yangu siku ya leo, mabadiliko ambayo mnayaona ambayo nayapitia katika wakati huu, mafunuo ambayo ninayo, miujiza ambayo naifanya, matendo na ishara na mamlaka na udhihirisho wa mamlaka ya Kristo ambayo naionyesha kwenu, kuna kitu ambacho kimenisababisha niweze kuwa hivi. Na anazungumza anasema kwamba kwa neema ya Mungu. It means he's telling us the secret of him becoming what he is now. Na hiyo siri ambayo Paulo anatuambia ni neema ya Mungu. It means the grace of God. It is the secret of the growth of Paul in Christ. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa kile ambacho natamani uweze kukielewa. Usiache kuendelea kunifuatilia bado. Tuendelea kudescribe namna gani ambavyo Paulo ameweza kukua ndani ya Kristo na ikaweza kutusaidia sisi pia kuweza kukua ndani ya Kristo. Mungu akubariki sana, tukutane tena kwa wakati mwingine.